Yangu nini shida? Mbona kama hauna furaha? Oe,
Mbona niuliza umesimama au ukae?
nataka nikaoge mimi, nataka niwahi kazini.
Kwa hiyo kuoga ni muhimu sana kuliko mimi.
Lakini mama, si tungeongea ndani bwana.
Travis, kaa tuzungumze.
Sikia.
Travis, wewe unajiona uko sawa?
Yeah, niko sawa.
Uko sawa kabisa?
Niko sawa ndio, labda sijajua usawa upi ambao unauzungumzia wewe.
Hivyo tukienda mechi ya kwanza umechoka, nahitaji mechi ya pili, eti siwezi. Kwa hiyo kwa mambo hayo wewe unaona kawaida kabisa. Kwa mimi mwanamke naumia, umesikia? Ni vile nashindwa kukwambia kwa sababu mume wangu kosea heshima, lakini leo nimeshindwa, naomba nikwambie tu, uniridhishi. Pengine labda unatoka nje kwenda kufanya mambo yako, afu mwisho wa siku unajua malizia ndani kunipa tu kama wajibu kusema yeye Jackie nipatie kama mke wangu aliziki, lakini kwa mimi uniridhishi kabisa, hmm? Alafu unaniambia nakuuliza tu, unaniambia niko sawa. Unaona jambo la kawaida sana hilo. Kama unaumwa niambie, labda una shida ya afya, basi niambie tujue tunafanyeje, lakini sio kuniacha hivi bwana, hmm? Nakwambia afu uongei chochote, unamaanisha nini?
Mimi naenda kuoga bwana.
Itafika hatua nitaondoka na mimi nitaanza kutoka nje ili ajue. Karibu pita. Shoga yangu, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Mambo?
Poa, nifanye kwanza nikae, maana nilipotoka nimechoka.
Hata usiwaze, si kwetu hatuna viti mami.
Nikae. Shoga yangu, mbona kama hauko sawa?
Mimi niko sawa.
Yaani vile nilivyokuzoea kabla hujaolewa na baada ya kuolewa ni vitu viwili tofauti.
Shoga yangu. Unajua mambo kwenye ndoa yanabadilika. Sasa unajua ukishaolewa unatakiwa usia. Ni kweli sipo sawa haswa, kwa sababu mume wangu ana shida.
Shida gani?
Rafiki yangu, sipati haki yangu ya msingi vile ninavyotaka mimi. Kwa hiyo unavyoniona navumilia tu hapa.
Hey. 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 Pole shoga yangu kwa aliyokukuta.
Ndio hivyo.
Yaani kilichokukuta wewe ndo ambacho kipo kwangu mimi. Lakini unajua kwa nini na survive?
Kwa nini?
Sababu ni moja tu. Kichaa.
Kichaa?
Ndiyo.
Kichaa ndo kafanyaje?
Namaanisha nalala na kichaa.
Yaani wewe unamvulia nguo kichaa?
Ndiyo. Kwa sababu ndo anaikizi haja za mwili wangu. Katika kutafuta wanawake tunakosea sehemu, tunaangalia muonekano, fedha, nyumba, magari. Kumbe kuna haki za msingi ambazo ukizikosa kwa mume hauwezi kuvumilia. Kwa mimi nikikuta nina mchecheto wangu nahitaji kuchujwa, huyu naenda kwa yule kichaa, namfuata, nafanya yangu, narudi nyumbani mwepesi.
Yaani unaenda kukutana kimwili na kichaa, shogangu,
Kwa ndo hivyo. Kama una uhitaji niambie, mimi nitakucholesha alipo.
ukanikutanisha na huyo chizi mimi.
Kama utahitaji utamtafuta, kama hautohitaji basi mimi nakwenda.
Ndio mdogo wangu mimi sielewi, hapa kuna kitu changu nimeshoot na bando limeisha. Sasa sina bando na sielewi hiki kitu na kiupload vipi.
Sasa kila kitu TikTok bana.
Sasa hapa ndo sielewi. Unacheka nini?
Hawezi amini. Huyu chizi anatembea na mke wako.
Yaani yule chizi ndio kutembea na mke wangu. Hapo unajua yule ndio chizi, kumbe mwenyewe ndio chizi eh?
Eti chizi. Chizi utakuja kujionea mwenyewe.
Hivi una akili timamu kweli? Mke wangu anakosa nini kwangu mpaka atembeage na chizi?
Haya fresh, macho yako ndo utakuja kuona mwenyewe. Wewe subiri, bado bado kidogo.